Halo, nawaombeni jamani, wana mashindano. Ukiona kwamba hauna upepo wa kuweza kukimbizana na huyu jamaa ama na hawa washindani, hauna uwezo, huna pumzi, achana nao, jikatae kwenye mashindano, jiengue. Na haya mashindano ninayoyasemea ni mashindano ambayo yanaelekea kwa jamaa mwanaharakati huyu jamaa huyu Lissu, moja kwa moja kufikia mpaka dakika hizi hapa, maana dakika 90 zote zimeshaisha. Maana yake hivi tuko tunatafuta dakika 5 ambazo ni za nyongeza. Huyu jamaa kesi yake ukiangalia atakuwa ameshamaliza, kesi imeshaisha, maana hata haikai, hamkai kuweza kuiongelea, haitwi mahakamani kwenda kujadiliwa kesi yake. Inaonyesha kuwa kesi yake imeshaisha. Sasa basi, kwa hapa muwe mnaangalia na mtu gani wa kuweza kumkamata na kumweka ndani, unaona, ili umbambikizie hiyo kesi na uweze kumtuliza. Sasa mfano kama huyu hapa, huyu jamani mwanaharakati, kiasi kwamba umwachie bado kesi iko pale pale, usimwachie bado kesi iko pale pale, hawezi kukubali kuondoka hivi hivi. Hapo alipo kama utamwachia atahitaji kulipwa. Kinachotakiwa sasa, mpeleke mahakamani ili mahakama yenyewe ikaamue kumwachia. Unaona, maana mtakavyomwachia atahitaji gharama alipwe ya matibabu kwa afya yake jinsi ilivyozorota. Hata bila kuzorota tu moja kwa moja, kuna kila mmoja anajua kwamba afya yake ni dhaifu. Alafu pia atahitaji kulipwa ili kumsafisha kwa ajili ya kwamba amemsingizia. Unaona? Na pia kama jamaa alikuja alisumbua kwenye wakati wa Magufuli, ni kesi ngapi ambazo alimshtaki na wakamuita kamweka ndani na bado kesi anatoka na anashinda. Leo hii huyu jamaa mnamchukua mnamweka. Huyu jamaa kuna mtu wa kuweza kusimama naye? Mnaona jamaa mwenyewe kajitetea bila kuwa na mawakili, afu yeye mwenyewe ndo anaendesha kesi. Unafikiri ni pole pole hapo? Ni taratibu? Jamani, angalieni watu wa kukimbizana nao. Uangalie unakimbizana na nani. Unayekimbizana naye ana mapafu ya mbwa. Kwa hiyo wewe mapafu yako ni madogo, achana nao. Bora mkaweza kumtuliza kwa kitulizo kingine. Kwa hiyo kinachotakiwa, watu wanasema mchawi mpe mwanao akulelee, mchukue mweke mpe kitengo, utamkata mdomo. Hata bila hivyo, na nadhani lakini hata kama ukimpa kitengo hawezi kunyamaza huyu jamaa. Na anaweza kuikataa kitengo kwa ajili ya kwamba kuona kwamba unamuitia kitengo kwa ajili ya kumkata mdomo, hawezi akakubali. Huyu sio kama wale wakina nani, wakina fulani. Angalieni tu kwa jicho la pili, ili muweze kuwakata midomo wananchi. Wapeni mtu wao, mwachieni tu, au muende mkajadili, mwambie bwana, sisi hivi na hivi tutakuachia kwa hivi na hivi. Unaona gharama itakayokuja kuonekana kwanza, gharama ambayo atakayokuja kuhitaji ni ya matibabu na gharama ya kumsafishia jina kwamba amechafuka kwenye ulimwengu wa dunia. Sasa basi, kaeni mjadili, mwachie, msimpe masharti magumu ya kiasi kwamba anaweza akaruka. Ni ushauri wangu, sio uchochezi. Na huu ushauri na uomba ufikie Mheshimiwa Rais. Kama utamfikia basi muweze kumfikiria na kumuona, mjadiliane naye. Nenda wewe rais kama rais, nenda fika, muite, mpe kiti, mkae mjadili. Mkijadili, bwana, sisi tunakuwa ni hivi na hivi. Wewe jinsi utakavyojadili, kaa na watu wako, kaa na kamati yako, washauri wako kwenye ofisi yako. Ukikaa ukajadili nao ni vipi mfanye na ni vipi muweze kumwachia, ni mbinu ipi mtakayoitumia ili muweze kumshawishi. Ama agiza watu wako unaowaelewa, lakini usiagize watu ambao hawakubali yeye mwenyewe. Na nadhani ukimpelekea watu ambao hawakubali, kikao hakitaweza kuendelea na hamtoweza kujadiliana. Mpelekee watu wanaowakubali, mambo yatatulia. Wananchi wapeni mtu wao. Ukimtoa huyo jamaa na huyo mwingine X akapatikana, si hajulikani aliko, akapatikana tu akaja akaonekana kwamba yuko wapi, utaona nchi imetulia, kwa sababu nyie mnakaa tu mnajadiliana nao, mnakaa mnaongea, mtaona nchi imetulia.
Sio mimi, sio yule, sio huyu, bali wengine wananung'unika, na sio hapa hapa tu kwetu, hata nchi jirani na zenyewe wanaongea. Ni mawazo tu, sio uchochezi wala sio uhaini. Fande Msomi.